Hivi ni kipi hasa kilikufanya umuoe dadangu? Ni ule uweupe wa ngozi yake, ukubwa wa makalio yake, au uwingi wa akili zake? Hebu chukulia ndo angekuwa binti yako amepigwa kiasi kile, umempiga mama yake, wewe ungefanya nini? Wewe ungejisikiaje? Ukimya wako unaonyesha dhahiri kwamba bado unaishi kwenye mfumo dume. Au kumlipia mahari zile, ulihisi una uwezo wa kufanya chochote ambacho unajisikia. Ulijihisi una mamlaka ya kumpiga eh? Kipi haya? Haya, kipi sasa kimebadilika?
Heshima.
Heshima? Heshima bro. Wa matako nini wewe? Heshima, heshima ndio kwa kupiga. Kama unaona heshima ndio kwa kupigwa, basi kampige mamako.
Nikuulize swali. Ushawahi kuishi na mwanamke wewe? Au ni mara ngapi umekaa na mamako anakueleza mabaya ya mzee wako? Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini mzee wako hajawahi kukaa na wewe kukuambia mabaya ya mwanamke wake? Bro, wanaume tunapitia vitu vingi, vitu vingi vinatuumiza. Ni vile tu hatuna pa kuegemea, ila tunapitia mengi, na ndio maana wanaume tunakufa sana. Na mwanaume aweza akatoka from nowhere, yani akaenda akaongea. Siwezi kwenda kuongea mambo ya mke wangu mimi nje. Naumia kwa uchungu kwa sababu ni mwanaume na naelewa, unaelewa. Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Hujajiuliza wakati wote huo, muda wote nimeishi na dadako mpaka tunapata huyu binti anakuwa umri kama huu, nishai kumpiga? Na kwa nini usijiulize kwa nini leo nimempiga? Umemwongelea dadako kwenye upande wa matako na rangi yake. Acha mimi nikwambie, dadako ni malaya. Dadako ni malaya. Na mimi nilishakutana naye huko. Ila kwa sababu nilimpenda nikaamua kuja kwenu. Bro, ili nimchukue awe mama watoto wangu mimi. Licha ya familia yangu yote kunipiga vita mimi. Nimetengwa na familia yangu na jamii yangu. Ila nilisimama na dada yako. Nilisimama na dada yako. Na niliamini kwamba kama malaika aliweza kuwa shetani, nikajua basi shetani anaweza kutoka kwenye ushetani wake na kaja kuwa malaika. Lakini kwa dada yako haikuwa hivyo. Ukaribu mimi na dada yako uliobaki, thamani yetu hii ya ndoa yetu ni yule mtoto tu, ila kingine hakuna. Hakuna, sina mapenzi naye mimi. Mwanangu mimi anakuita wewe mjomba. Mimi narudi nyumbani, mke wangu anavaa nguo za utupu, maungo yako wazi, anajiandaa kutoka, na binti yangu anaona. Wewe unajifikiri yule mtoto anajifunza nini yule? Binti yangu anaamini kwamba yale ni maisha ambayo mwanamke anapaswa kuishi katika jamii. Avae utupu, aoneshe maungo yake na atoke nje. Hivi unajua kwamba binti yangu mimi ameshuhudia mamake analala na mwanaume mwingine sio mimi?
Au bado hiyo utaendelea kumtetea dada yako? Na utamwona dada yako ni kinara sana katika hili. Tutoke katika yote hayo. Narudi nyumbani namkuta mke wangu ambaye ni dada yako ana kiss na mwanamke mwenzake mbele ya binti yangu mimi. Mbele ya binti yangu mimi. Alafu leo unakuja kulalamikia mimi nampiga. Namuuliza unafanya nini mbele ya mtoto, anakuja kuniambia ni lipstick tu, anapaka na lipstick. Hata ungekuwa ni wewe angekuingia akilini. Ni halali yangu mimi kumpiga dada yako kwa sababu anafundisha ujinga mwanangu.
Bro, sikujua hayo yote.
Ukujua? Kama mwanaume ulipaswa kunifuata kwa upole. Ungeuliza chanzo na sababu ni nini mpaka nimempiga. Sasa wewe si ni kakake, na kuagiza wewe, nakupa talaka wewe ukampelekea dada yako. Kuanzia leo simtaki yeye wala sitaki familia yenu, na yule binti yangu nitamlea mimi mwenyewe.